Mona rafiki yangu, hivi unakumbuka malengo tuliyokuwa tumejiwekea huu mwaka?
Ndiyo, nakumbuka malengo yote tuliyojiwekea, lakini cha ajabu sijatimiza hata lengo moja.
Hata mimi pia sijatimiza lengo hata moja.
Yaani hapa inabidi tujiulize, tulikwama wapi hadi tukashindwa kufikia malengo yetu?
Wala tusiumize vichwa kumtafuta mchawi wakati kilichotuangusha mwaka huu ni mapenzi.
Lakini wewe si ndio uliniambia kwamba ili tutimize ndoto zetu inabidi tutoke kimapenzi na wanaume wenye uwezo wa kifedha?
Ndiyo, nilikuambia, lakini si umeona jinsi wanaume walivyo wabahili, yaani mwaka mzima tumeambulia kula na kunywa vizuri tu.
Sasa unashauri tufanyaje?
Mimi naona bora tu tuachane na mapenzi ili 2024 tupate muda wa kutafuta pesa zetu wenyewe.
Unamaanisha unataka tuachane na hawa wanaume waliotuweka mjini?
Ndiyo, nataka tuachane nao. Sasa kama wanaume wenyewe wameshindwa kutufungulia hata biashara, wana faida gani kwetu?
Hata kama wameshindwa kutufungulia biashara, lakini usisahau kuwa tunaishi maisha mazuri hapa mjini kwa sababu yao.
Ni kweli tunaishi maisha mazuri kwa sababu yao, lakini hayo maisha mazuri unayoyazungumzia ni kama dawa ya kupunguza maumivu kwa mgonjwa, kwa hiyo yasikufanye usahau kuhusu ndoto zetu.
Du, leo umeongea pointi sana rafiki yangu, naunga mkono hoja.
Kwa hiyo na wewe uko tayari kuachana na mwanaume wako?
Ndiyo, niko tayari. Sasa tunawaacha kwa staili gani?
Hapa tunawatumia tu meseji za kuwaacha, maana tukiwapigia simu wataanza kulialia.
Hilo ni wazo zuri, lakini inabidi uanze wewe ili mimi nikopi meseji zako utakazotuma.
Sawa. He, jamani, huyu baba ana roho ngumu.
Kafanyaje?
Yaani nimemwambia tuachane, kajibu hilo ni wazo zuri, kila la heri.
Afadhali wewe rafiki yangu, umeshaachana na adui wa mafanikio yako.
Haya, na wewe ni zamu yako sasa. Ni nani huyo anapiga simu?
Ni Alex.
Pokea umwache live.
Halo?
Halo baby, uko wapi?
Nipo nyumbani, napiga tu stori na cha usiku.
Tayari nimepata ile hela niliyokuwa naisikilizia. Naomba ujiandae twende vacation Zanzibar.
Sawa baby, ngoja nijiandae sasa hivi. Cha usiku, naomba uende kwako, nataka nijiandae.
Yaani Mona, unaniambia niende kwangu wakati unajua kabisa ile nyumba ni ya mpenzi wangu na tayari nimeshaachana naye.
Kwa hiyo unamaanisha huna pa kukaa?
Ndiyo, kwa sasa sina pa kukaa, ili hivi karibuni nitakuwa na nyumba yangu. Halafu mbona hujamwacha mpenzi wako kama tulivyokubaliana?
Nimebadili mawazo.
Kwa nini?
Kwa sababu sitaki kukosa makazi kama wewe.